Katika maeneo kaskazini mashariki mwa nchi ambapo huenda huduma za afya katika eneo la Ijara katika kaunti ya Garissa zikasimama baada ya wauguzi kutoweka kwa hofu ya mashambulizi. Hii ni baada ya wanamgambo wa alshabaab kuvamia vituo vya polisi katika eneo hilo siku chache zilizopita. Hali ya elimu pia huenda ikatatizwa na hofu hiyo baada ya walimu pia kutoweka. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Maafisa wanaohudumu katika vituo vya usalama eneo la Ijara wanafanya mashauri zaidi ya jinsi ya kurejea kazini baada ya uvamizi wa alshabaab siku ya Ijumaa.
Walipoingia walijigawa mara kadhaa. Wengine walikuwa nazuia wale vijana ambaye wasipeleke habari yao mapema, walikuwa nazuia wasiende nyumbani kwao. Baadaye wakapita express mpaka kwa police line.
Jele Abdi ni miongoni mwa wananchi wanaokadiria hasara, kwani watu hao walipora mali yake.
Niliona agent ya KCB imeandikwa hapo mbele, walisema hapa ni banki, kujeni kujeni, hapa ni banki. Wakapiga bomu, wakaingia ndani, wakaona ni duka, wakachukua sasa vyombo yote, wanafikiri ni ya serikali, sijui ni namna gani.
Hatua ya wanamgambo hao huenda ikakatiza shughuli muhimu ya kielimu na kiafya, huku tayari wahudumu wa afya wakiwa wametoweka kwa hofu ya kushambuliwa.
The nurses that are working here have left Ijara by yesterday. They have all gone because they are fearing for their security, they are fearing for their life, and they cannot be working here. And well, they know what happened in Ijara the previous night. The other thing is we are opening the schools. And if we are opening the schools and this incident have taken place, I'm sure the teachers will not be able to come to do the work.
Operesheni ya kuwasaka wahalifu hao tayari imeanza ndani na nje ya msitu wa Boni. Msimamizi wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki Balozi Muhammad Saleh amewapongeza wananchi kwa kutoa taarifa muhimu kwa polisi. Kwa sasa hali ya utulivu imerejea sehemu hiyo.
Tangu mauaji ya watu 148, wengi wao wanafunzi katika chuo cha Garissa, eneo hili limeshuhudia utulivu ya muda, lakini mashambulizi ya wikendi hii katika eneo la Ijara imetonesha kidonda cha muda. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.